Hatimaye mumewe na Jacqueline Wolper amejibu juu ya stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya jambo kubwa ambalo mimi na wewe tulilisikia ni kwamba eti ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo haipo tena. Moja kati ya ndoa ambazo washikaji wanetu wengi sana tulikuwa tumezipenda, si ndio? Hakuna mtu ambaye alikuwa hajapendezwa na Jacqueline Wolper kuingia kwenye ndoa. I know that pia kiubinadamu wapo binadamu ambao wao huchukia kila kitu. Unajua, unafahamu pia kama Jacqueline Wolper yupo kwenye moja kati ya wale bebezi ambao walikuwa na dream kubwa sana ya kupata watoto, yani hivyo. So moja kati ya jambo ambalo lilikuja kutimia na likawafurahisha watu wengi ni swala la Jackie kupata mtoto na kuzaa na Rich Mitindo. So jamaa alikuwa kama mkombozi hivi. Da, eti baadaye tunaambiwa ndoa imevunjika. Nyie. Nadhani leo kwa jibu ambalo amelitoa Rich Mitindo ambaye ndiye mzazi mwenzake na Jacqueline Wolper, lakini ndiyo mumewe pia waliofunga harusi ya Kikristo. Hizi ni ndoa ambazo tumeambiwa mara nyingi kwamba huwa hazivunjiki. Sijui kama unanielewa. Ilikuwa tarehe fulani hivi siku kadhaa zilizopita ambapo Jackie pia alieleza kwa nini mumewe Rich Mitindo amekuwa haonekani kwenye maisha ya Jacqueline Wolper sasa hivi, na mara nyingi jamaa amekuwa anaonekana kuwa peke yake sana, na Jackie akasema takriban miezi kama minne hivi ya pasa inaenda mitano, jamaa yupo zake nje huko China, anafanya mambo yake ya biashara, kitu ambacho kinatupa wakati mgumu sana mimi na wewe kuamini hiki ambacho anakisema Jackie. Unajua kukaa miezi minne sehemu kwa ajili ya biashara, kwa mfano unaenda China na ukizingatia ndoa yao bado sio kivile, japo ana watoto wawili, ilikuwa inatupa mashaka. Lakini nilikujuza pia kwamba lisemalo lipo, kama halipo you know that pia huenda linakuja. Zipo stori nyingi sana kwa ndoa ya Jackie pamoja na Rich Mitindo haipo tena, ila wanajitahidi tu kuweka vitu safi. Kwenye hili jibu ambalo limeweka vitu kidogo kuonekana mambo yako mswano mswano, ni jibu la Rich Mitindo ambalo amemjibu huyu shabiki aliyetamani kufahamu kinachoendelea kwenye ndoa ya Rich Mitindo. Kuna hii picha ambayo Rich aliiposti kupitia Instagram account yake na akawa amedondosha caption nzuri tu. Huyu anaitwa Arafa wa Faraji. Huyu jamaa ndo kasababisha Baba T atoe jibu kama huba bado ripo ama halipo kabisa. Alimuuliza hivi akasema, Baba P rudi TZ, wabongo wanamsumbua Mama P, eti wanasema umemwacha na yeye kajipendekeza kukuzalia haraka haraka, urudi utuzibe mdomo. So hiyo alikuwa anataka Rich arudi, kwa maana ya kwamba naamini Rich akirudi basi atatuziba mdomo, kwa maana ya kuonyesha pia kwamba ndoa bado ipo, si ndio? Kwa maana Rich kama atarudi na watu watafahamu pia kwamba ndoa bado ipo kwa sababu atakuwa amerudi, na kama ataendelea kubaki China basi itazidi kuonyesha kwamba kuna vitu kwa upande wao bado havijakaa sawa, na ni majibu ama story ambazo tunazisikia kwamba hawa jamaa vitu bado havijakaa poa kwa upande wao, itakuwa ina ukweli. Sijui kama unanielewa hivi bandugu. Unajua sasa hivi naongea, lakini inawezekana ukawa ni moja kati ya wale ambao wanaamini kwamba ndoa ya Jackie pamoja na Rich Mitindo haipo. Yaani wewe pia ni moja kati ya hao, kwa sababu of course ni ukweli hawa jamaa hawajaonekana pamoja muda mrefu, na kubwa zaidi ni pale ambapo Rich anaonekana kukaa huko China takriban miezi mitano hasa hivi bila kurudi Tanzania. Lakini mwishoni ama mara mwisho mimi nakumbuka Jackie alitoa jibu, alisema yeye anamruhusu Rich Mitindo popote alipo aendelee kuchiti, lakini akumbuke kutumia kinga. Sasa imagine tu kwenye hali ya kawaida unawaweka mashabiki kwenye hali gani? Yani unamruhusu mtu ambaye ni mumeo achiti, lakini unamruhusu atumie kinga. So haya ni majibu ambayo watu walianza kuwa na wasiwasi kwamba maybe kuna vitu haviendi sawa kati ya Jackie pamoja na Rich. Alisema at least achiti na wanawake ambao ni standard ya Jackie, yani akimuona mwanamke ashtuke, sio anachiti na demu ambaye ni cheap. Alisema hivyo bana, mimi namnukuu Jackie tu, it's not, yani haya sio maneno yangu wala sio vitu vangu, na mimi nimemaliza hivyo bana. Hapa Rich Mitindo amemjibu huyu mwanetu baada ya kumuomba arudi Tanzania, akisema umemwacha Jackie kwenye maswali mengi kwa mashabiki, so rudi utuzibe mdomo, si ndio? Rich amekuja kujibu hapa chini, ametag na kuandika Wolper Stylish, kwa maana Jacqueline Wolper. Hapa mbele ameweka vikopakopa vya mapenzi na ameandika wewe ni wa milele. Sijui kama umenielewa bandugu, ameandika hivyo yani.
Hapo ndo Rich kamaliza na amemjibu shabiki kwamba Jackie ni wa milele, na hapa chini amemtag ameandika Wolper Stylish, ameweka kopa kopa hizo za mapenzi na anasema wa milele. So hivyo itoshe kusema ametuziba mdomo, si ndio? Basi sawa bana, kama unataka jingine jingine tutakuja nalo. Mimi nilikuahidi tu chochote kitakachoendelea Hot Chamber HOT tuko hapa, SMBA Samba niko hapa. See you next time.